Kulingana na maandishi ya Biblia pamoja na Quran, wanga zina state mostly zikisema yeyote ambaye amempata mke amepata kitu kizuri. Hawakusema yeyote ambaye amepata msichana amepata kitu kizuri. Hawakusema yeyote ambaye amepata mwanamke amepata kitu kizuri. Walikuwa direct wakasema yeyote ambaye amempata mke amepata kitu kizuri, kwa sababu mke ni mwanadada ambaye amesha grow. Anaweza kuwa ako 20 years lakini amesha grow akawa mke hata kama bado hajaoleka, na ako tayari kuwa submissive na kuwa chini ya mumewe na hayuko at any cost kuwa above the husband, okay? Kumaanisha anafaa kumsikiza bwana yake wakati wowote. Mke ni mtu ama mwanadada ambaye anajua kuchoose fashion, avai tu juu fashion imetoka ati ina trend, avai tu juu msanii fulani amevaa ina trend, avai utupu. Mke ni msichana ambaye amesha grow na akajua kumbe kuna sehemu za mwili yangu inafaa kuonekana tu na mume wangu. Kama hujafikia hiyo point ukajua kujiheshimu, haujafika point ya kuwa mke, no matter your age. Hata kama umefika 30 years haujapata husband, inamaanisha Mungu anakuinspect na anaona bado haujakuwa mke. You are still very young, hata kama umefika 40.